Awalinde njiani na kuwapeleka hadi mahali nilipowatengenezea. Kutoka 23:20. Tazama namtuma malaika wangu moja atangulie mbele zenu, maana akirie kila kitu, akirie, aondoe visiki, vikwazo, mitego, hila, kila kitu. Halafu awalinde njiani, usalama, awaongoze hadi mahali nilipowatengenezea, mahali baraka zenu, mahitaji yenu, kila kitu chenu kilipo. Ila nenda ambako Bwana hajasema. Sasa wewe jifanye unaungana na Dathan na Kora, turudi zetu Misri, ni msafara tu, mradi ni msafara, turudi Misri. Kinachotokea unamezwa na ardhi mchana kweupe. Ila ukiungana na Musa hadi bahari zinafunguka na kuwa njia. Ukiambatana na Musa, jabali linatoa maji. Ukiwa unaenda uelekeo sahihi, miujiza ni kawaida. Ila kama uende ambako Bwana hajasema, umeliwa, yaani kila kitu ni kigumu. Umeelewa vizuri? Nitaelezea vizuri mbele. Kwa hiyo moja kati ya sababu ya kwa nini watu hawakupungukiwa wala hawakuishiwa, walipatia uelekeo ambao Bwana anataka waende. Walikwenda ambapo Bwana alisema waende. Hawakwenda mahali walipotaka kwenda wao, walipojisikia kwenda wao. Hujawahi kusoma kwenye Matendo ya Mitume mahali Paulo anasema nalitaka kuja huko, alafu akasema Roho wa Yesu akanizuia. Sema Roho wa Yesu. Yaani yeye mwinjilisti anasikia injili inawaka na anaona watu wapo, alafu Roho wa Yesu aliyefia watu msalabani anamzuia mwinjilisti asiende kuhubiri. Hivi Yesu unajipinga hapo? Sehemu nyingine Mungu alituma neno lake kwa unabii ya kwamba mwenye nguo hii akienda mji wa Yerusalemu atafungwa namna hii na kupigwa. Lengo lake ni nini? Asiende, maana Mungu hamuoni huko. Ila yeye kwa kielele chake akasemaje? Unanitisha na kupigwa? Hata kufa niko tayari. Akaenda akamkuta yale yaliyosemwa. Sio Bwana aliruhusu yamkute, Bwana alimuonya yasimkute, yeye akalazimisha yamkute. Sio, unanisikia vizuri? Hadi hapo nafikiri umepata picha. Kwa lazima uitwe, upewe nguvu na utumwe. Mungu alimwambia Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7, akamwambia utakwenda kote nitakapokutuma na utasema yale nitakayokuambia. Basi ndo kazi rahisi. Nenda nitakapokutuma, sema nitakayokuambia. Sisi tunalazimisha kokote nyayo zangu zitakapokanyaga nimepewa, nenda. Nenda. Mwinjilisti auawa na Al-Shabaab. Usifikiri ni sifa amefia imani. Sio kila mtu anayeuawa amefia imani. Wengine wamekufa kwa sababu ya ubishi wao. Hivi nikuulize swali rahisi. Huyu Yesu anashindwa kulinda watu wasiuawe wa kwako? Wewe Stefano, kazi yako ambayo umepewa na kuwekewa mikono shemasi. Wewe nani amekwambia uvuke ulingo na kuanza kuhubiri kama mitume? Nani amekwambia uvuke eneo lako? Kilichomuua Stefano ni nini? Kuvuka mpaka wa eneo lake. Bwana amekutuma tu rais, wewe uhubiri injili na nini, wewe unafika unasema wachawi wote ni sisimizi, wachawi wote ni takataka. Ndio injili sasa. Usiku atakutembelea mtu wa Mungu, sijali, kwa sababu umetaka ambacho hakijakuleta. Ingekuwa ni kwamba wamejaribu kuzuia na Bwana akamwambia ni wachawi, ungeweza kuwachokoza na kuwafanya chochote, kwa sababu Bwana amekwambia na yuko na wewe. Lakini vita ambavyo unazitafuta wewe, alafu Bwana akupigania. Sasa imaanishi wachawi ni hatari kiasi hicho. Anachomaanisha ni kwamba ukilianzisha uwe tayari kulimaliza. Maana mojawapo kati ya sifa za wainjilisti wa kirokole ni hizo. Iye watu wa huku wa Sumbawanga msitutishe. Nani amekwambia wanakutisha? Wewe umejuaje wanakutisha kama si uoga wako na mashaka yako? Yaani kitendo cha kutangaza kwanza ni ishara ya kwamba unaogopa. Debe tupu aliacha kufanya nini? Kuvuma. Chupa ambayo haina kitu inapeperushwa na upepo, iliyojaa kitu inatulia sehemu moja. Wakishaona unapiga kelele, wanajua huyu hakuna kitu. Huyu atakuwa anaomba kwa ajili ya mikutano tu aombe.
Siku mnajikuta uko nje peke yako, mwinjilisti wa kimataifa. Akawatuma cha kwanza utangaze ufalme wa Mungu, lakini cha pili waponye wagonjwa. Ule mstari wa hiyo ni Luka 9 nafikiri. Ule mstari wa ngapi? Wa pili. Akawatuma moja wa utangaze ufalme wa Mungu, maana wahubiri Injili, lakini tatu mbili waponye wagonjwa. Mwinjilisti hajakamilika kama aponye wagonjwa. Mwingine ataniambia mbona Billy Graham alikuwa anahubiri tu injili tu, haitwi wagonjwa mbele wala hapa. Ni sawa, wewe sio Billy Graham sasa. Wewe ni Billy Graham. Sasa usimuige Billy Graham. Wote tunaona kwenye Biblia wainjilisti wote waliobaki walikuwa wanahubiri na wanadhihirisha nguvu ya wanayemhubiri. Usijifiche nyuma ya kivuli cha Billy Graham. Billy Graham hata kunena kwa lugha alikuwa aneni kwa lugha na hakuwahi kujishughulisha kutaka ajazwe. Alikuwa Mbaptisti, anaamini kwamba kunena kwa lugha sio kitu cha sasa hivi. Anaamini karama zote, vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha sio lazima. Na alikuwa akawajalia kunena roho, wakanena kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kujaliwa. Ni tafsiri imemponza, lakini kwingine kote anathibitisha kwamba yuko na Roho Mtakatifu kwa mavuno yanayokuja kwenye ufalme. Kwa hiyo usijaribu kuiga kila kitu. Haya, tutoke hapo. Twende kwenye mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi ambao nataka uondoke nao na ushike ili Mungu aweze kuhudumia mahitaji yako ni huu. Kuhubiri Injili ni kazi kamili na rasmi kama kazi yoyote ile. Kuhubiri Injili ni kazi kamili na rasmi kama kazi yoyote ile. Kuhubiri Injili ni kazi rasmi na kamili kama kazi nyingine yoyote ile. Kama manager wa benki, sijui engineer, sijui rais, waziri. Hii ni kazi, sio part time, sio kitu ambako watu wasio na kazi wanafanya. Sababu moja wapo kwa nini hata wachungaji wetu hawatoki hata kuhubiri mtaani, anasema vijana wanao wakawaka moto wakahubiri. Vijana wanao wakawaka moto, wewe unafanya kazi gani nyingine? Mchungaji unakaa ndani, unakuna kitanda. Nani akahubiri sasa anayejua zaidi? Kwa sababu hadi hao wamesema vijana ndio wakafanya fanya. Maana yake unajua kuliko vijana, kahubiri vizuri wewe. Hapa nina mfano hai. Kuna mzee ana miaka 79 anaitwa Enoch Adeboye. Ni mwanzishi wa kanisa la Kipentekoste Nigeria, inaitwa RCCG. Yule mzee akiita makusanyiko kama labda TAG aseme kusanyiko la kitaifa. Yeye akiita kusanyiko la kitaifa wanakuja watu milioni 8 hadi 12. Hiyo si nchi. Kuna nchi zina watu milioni 2, milioni 4. Kwa hiyo ni kama Gaboni mara 4. Nchi ya Gaboni mara 4 ndio washirika wanakuja kwenye kongamano lake. Lakini huyo mzee na miaka 79 anahubiri injili mtaani. Sisi ukishakuwa na watu 200 vijana mkahubiri mnakaa. Enzi zetu tulikuwa tunahubiri, enzi zetu. Sema enzi zetu. Sasa hivi nimekufa. Enzi zetu zipi? Una mdomo tena? Una sauti, una Biblia wala mic? Hao watenda dhambi wameisha. Enzi zako zipi? Baba, ambieni wachungaji ukweli. Kazi ya Mungu imezorota kwa sababu wanaojua wafanye kitu. Naachia vijana wanaonekana wanapiga kelele. Ila ukitoka umevaa suti, umependeza, umeshuka kwenye gari, ukahubiri injili inaeleweka kuliko kijana wako mmoja na mtumba wake na kiatu kikubwa. Hapa baba, ukiambia washirika wako watano wenye magari wa kuescort kwenye kituo cha kuhubiri, wote wakashuka, wote wanapiga amen, watu wanaokoka. Gari tano zimekuja kuhubiri injili. Lazima ujue kuna uzito maneno, issue sio maneno. Kuna tofauti ya maneno akiyasema huyu na akiyasema yule. Maneno akiyasema rais, hata kama alikuwa anatania, ana uzito kuliko akiyasema raia wa kawaida. Ukinizingua tunazinguana, limekuwa maarufu. Wakati neno lilikuwepo tu kitambo, ila limesemwa na rais. Injili ikihubiriwa na mchungaji kiongozi ina maana kuliko ikihubiriwa na mshirika mwenye kuchangamka, mwenye moto. Kwa Ndio ukweli. Ndio maana mimi siwezi kuacha kuhubiri Injili. Nahubiri Injili mtaani. Baba anafahamu, nahubiri mtaani mimi. Nahubiri mtaani. Sisemi vijana changamkeni, na sisi tuliwahi kuwa vijana. Kwa hiyo mimi nimezeeka safari na miaka 31 kwa sababu na wainjilisti labda 100 kanisani. Napaswa nikawaoneshe namna ya kuhubiri kwa usahihi. Nihubiri sehemu moja, wahubiri sehemu zitakazofuata tatu. Niende nao waone kabisa kwamba tuko pamoja. Sasa hii ni kazi, sio kazi ya watu wasio na kazi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Maandiko yanasema vizuri hapa. Maandiko yanaita hii kazi ni kazi ya nini? Inaitwa kazi ya mhubiri wa nini? Fanya kazi ya mhubiri. Inaitwa nini tafadhali? Kazi. Timotheo wa pili mbili, Timotheo wa pili 4:5. Fanya kazi. Kazi gani? Ya mhubiri wa Injili. Timiliza huduma yako. Hii ni kazi. Sio kitu ambacho nasema leo nimeamka vizuri nisikia kuhubiri hubiri. Sio kazi ya wanaosikia sikia, ni kazi ya walioajiriwa.
Yes.
Sema amen. Moja sababu kwa nini wainjilisti hawana hela, ndio wanafanya kazi rasmi kama kazi part time. Sasa kama ni kazi rasmi, maana yake kuna mambo kadhaa kuhusu hiyo kazi ya kuhubiri wa Injili. Cha kwanza, kama nilivyosema, tumeona kwenye Timotheo wa pili 4:5. Kwa hiyo ni kazi rasmi ambayo inatambulika mbinguni. Kama ambavyo maandiko yanatambua kuna kumpa mbegu mwenye kupanda. Maandiko yanasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kunyesha na kuinywesha nchi na kuichipusha na kumpa mbegu mwenye kufanyaje? Kwa aliye tayari kupanda huwa anapewa mbegu na mbingu ili apande. Sasa ukishatambua kwamba injili ni kazi, Mungu anakupa mahitaji yote kwa ajili ya injili na kwa ajili ya maisha yako. Kama ambavyo anampa mbegu mwenye kupanda na chakula kwa ajili ya chakula. Usipoitambua kama kazi, hautaona utamu wake na uzuri wake. Hautaona hela. Hautaona miujiza ya kiuchumi. Hautaona watu wanakubariki kwa vitu, kwa sababu ni kazi ambayo unaifanya kilegevu tu, kivivivu. Ukishatoka huko umechoka, umeuza mitumba, unasema sasa nikahubiri na injili sasa. Kwa ni kazi rasmi inayotambulika wapi? Sasa hapa nimeandika hivi, hata mtu asipokuwa na kingine anachofanya duniani akafanya kazi ya kuhubiri injili, mbingu zinamtambua na kumheshimu kama mfanyakazi rasmi wa serikali ya mbinguni duniani. Hata mtu asipokuwa na kazi nyingine, hana biashara, hana ajira, hana kingine, ila anafanya kazi ya kuhubiri injili kwa uaminifu. Anafunga, anaomba, anasoma neno, anatafuta nguvu za Mungu na anatoka kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu kuhubiri. Huyu ni mwajiriwa wa serikali ya mbinguni duniani. Sasa ni kwamba kama unaifanya kama part time, wala huwezi kuomba ili watu waokoke, wala huwezi kufunga ili nguvu za Mungu zidhihirike, mioyo ya watu ichomwe utakapohubiri neno, watu waokoke, watakaookoka wasimame waendelee. Huwezi ukaomba hivyo kwa sababu ni kazi ya nyongeza, ya ziada. Kazi yangu mimi ni engineer na mara moja moja huwa nahubiri. Wewe kaka yake tu kwenye engineering, usipotezee muda, usituharibie kazi. Kafanye mshahara wako ule mshahara vizuri, usubiri kufa. Chafurie kazi. Kazi ni kazi ya heshima. Kwa hiyo inaitwa kazi ya mhubiri wa nini? Timotheo wa pili 4:5. Kazi nimeshaandika hiyo. Kazi ya mhubiri wa Injili. Mtu yote asije akakwambia hii ni kazi ya wavivu. Hamtaki kufanya kazi, mnajifanya mnahubiri hubiri. Waambie wewe unaifanya kazi una jibia gani hapa duniani? Hii ni kazi. Haya, kama zilivyo kazi zote, hakuna kazi isiyo na malipo. Kama zilivyo kazi zote, Hakuna kazi isiyo na nini. Kadhalika kazi ya kuhubiri Injili ina malipo. Ina malipo. Kazi ya kuhubiri Injili na nini?
Na malipo.
Na sio malipo ya Mungu atakulinda, Mungu atakubariki. Hizo hata wanafanya mengine, mradi watoto wa Mungu wanalindwa, wanatunzwa, wanabarikiwa. Moja kati ya malipo ni malipo ya pesa. Sasa wengine wanacheki wana mishahara, sisi wengine wainjilisti hatuna mishahara, taishije? Taishi kwa imani. Imani inanunua chochote ambacho akili na elimu haiwezi kununua. Hapa ninapokaa Dar es Salaam kule Salasala, tuna eneo kama la eka 4. Ni eneo ambalo limenunuliwa na imani. Yaani maana yake mimi sikuwa ninalitaka, sikuwa nimeliombea, nilikuwa zangu kama mtu akasema nina eneo Salasala eka 4, nimeangalia video yako moja unaombea walevi wanaacha. Wewe ni aina ya mchungaji ambaye natamani nikubariki kiwanja. Akanipa kiwanja cha eka 4. Salasala nikiwa Kahama, ameona clip ya video. Sema kazi ya mhubiri wa Injili inalipa hailipi hadi hapo? Ukiifanya kwa uaminifu, kwa moyo wote, kwa heshima kama kazi, maisha ni mepesi rafiki yangu. Mtu mmoja aliangalia, nilikuwa nimetengeneza video nazita sekunde 180 za kweli. Akaangalia video, kumbe ni tajiri, sema ni mzinzi, akamatiki. Kwenye kupita sana anaumia moyo kwa sababu ameokoka, ila ni mzinzi. Akasoma, akasikiliza kaklipu ka kwanza dakika sekunde 180, dakika moja na nusu, kakaisha. Dakika 3, 60 60 60, dakika 3 kakaisha. Akaangalia zote saba zikaisha, akanipigia simu. Mimi naitwa fulani fulani, ninafanya kazi zangu, Mungu amenibariki, sema ninateseka na uzinzi, mchungaji wangu ajui na nini na nini, nataka msaada, nimesikiza video hadi hapa tu ninaona kabisa naweza kutoka. Nikamwombea kwenye simu. Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, mwezi wa tatu akasema nimeshinda uzinzi. Akaendesha gari kutoka Morogoro akaja hadi Dar es Salaam na dereva wake anamuendesha. Akafika, akaniona, tukaongea kama dakika 5, analia machozi, nilikuwa nimeshashindwa, naweza kuwaonga watu hela nyingi, milioni za hela, na nimeokoka kanisani na kwenda, lakini tangu nimesikia audio ile nimebadilika. Akaja akanipatia hela shilingi 200,000, alafu akaniambia achia 200,000 tu, hii ni sadaka yangu, naondoka, tunaendelea kuwasiliana. Wiki moja akanitumia tena milioni nyingine. Juzi amenitumia milioni 2 tena, kwa sababu tu ya kusikia kazi ya mhubiri wa nini? Wa Injili. Natengeneza system nzuri ya kuchukua live Facebook, YouTube na kadhalika. Mtu mmoja alinisikia nahubiri Injili, akaangalia clip ya Injili mtaani, akaniambia unahubiri vizuri, sema live zako zina shida shida, umekuwa ukinibariki kwa miaka 3. Nilipoanza kusikiliza masomo yako kuhusu uchumi yamenibadilisha. Nilikuwa mfanyakazi tu wa serikali, sasa hivi nilikuwa engineer wa serikali kule Rukwa. Sasa nimeamua baada ya kusikiliza nikaongeza, ulifundisha neno kuhusu panua mahali pa hema yako. Nikapanua, nikaamua kutumia taaluma yangu kuanza kufanya kazi za tenda za kujenga na nini na nini. Nalipwa milioni 40, 60 za ziada. Kwa hiyo ninakununulia vifaa vyote vya live zaidi ya milioni 6. Utaniambia hii kazi hailipi? Wapi engineer gani atanilipa hivi? TANESCO atanilipa namna hii mtu wa Mungu? Sasa tusiposema hivi utakuwa unaiogopa hii kazi, nafikiri kazi ya waliochoka, kazi ya waliokata tamaa, wanaosubiri kwenda mbinguni. Kuna sisi ambao kwa baraka tunazoziona tunasema Yesu chelewa chelewa. Yaani ukianza tumeshaanza kuonja utamu wa kumtumikia Mungu, alafu Yesu anakuja ili wewe subiri subiri, twende mpaka miaka 70 hivi 60 kama kuna urazi. Kwanza tufaidike na jasho letu na uwekezaji wetu, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunafunga alafu hujui cha kufungulia. Sasa hivi jaribu linakuja, ufunge au usifunge kwa sababu ya chakula. Sema amen. Ndio inavyotakiwa, kwa sababu hii kazi inalipa. Sema amen. Wakorintho wa kwanza 15:58. Wakorintho wa kwanza 15:58. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na wahudumu wa Injili. Wakorintho wa kwanza 15:58.
Akasema, ndugu zangu, nataka mjue neno hili ya kwamba kazi yenu katika Bwana sio bure. Kama sio bure, maana yake na malipo. Sio aha. Kama sio bure, kila kitu ambacho sio bure kina bei. Sasa unapoona nafikiri kwa sababu ulimsikia Yesu anasema baada ya kufanya yote, semeni sisi ni watumishi wasio na nini? Na faida. Ukafikiri anamaanisha hela. Alikuwa anamaanisha uwe mnyenyekevu. Basi, sio usiwe na hela. Usijiinue kwa sababu ya alichofanya Yesu kupitia wewe. Ndio maana ya mtumwa asiye na nini? Sio mtumwa asiye na hela. Sijui kama kuna mtu akili zinarudi. Maana najua akili zilikuwa zimepotezwa na hali ngumu uliyoiona tangu unakuwa kuhusu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, unapofanya hii kazi kama kazi, anahudumia kiroho chako. Kwa sababu hakuna namna wewe utakuwa busy, unatafuta Bwana, unafunga, unaomba, unasoma neno, unatunza utakatifu, unatunza ushirika na Mungu. Kwa hiyo automatic kiroho chako kitakuwa super. Uwezo ukasema naweza nikakosa mbili. Lakini mbili, uchumi wako Mungu atahudumia kama tulivyoona. Huduma yako haiwezi kuishia katikati. Ndoa na familia, hatuwezi kusikia ndoa yako iko kwenye orodha ya ndoa zilizovunjika za watumishi. Hapana. Na kila eneo la maisha. Kwa nini? Marko 10:28 hadi 30. Marko 10:28 hadi 30. Marko 10:28 hadi 30. Napenda watendakazi wanaouliza mshahara kabla ya kazi. Marko 10:28 hadi 30. Baada ya hayo Petro akamuuliza Bwana, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Sio tutapata mbingu, hiyo sawa, tumeshaelewa hivyo. Tutapata nini? Hii kazi ndio tumeamua kujilipua. Tuko tayari hata kufa tufe na wewe, sawa, tutapata nini? Yesu akawaambia hakuna aliyeacha nini? Baba wa mama, ndugu, kaka, dada, mali, vitu, viwanja na kadhalika, ambaye hatopata mara 100 hapa duniani pamoja na udhia, lakini na nini tena? Uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu aligarantii yeyote atakayefanya kazi ya mhubiri wa Injili hatakuwa na mahitaji ya vitu ambavyo wengine wanahitaji. Ila kama uifanyi kama kazi, unaifanya kama part time, wala usihangaike nani akulipe kwa kazi ambayo umefanya kwa uregevu. Sasa nimeandika hapa, kwa kuwa kuhubiri Injili ni kazi rasmi, inapaswa kufanya kwa bidii mno. Kwa kuwa kuhubiri Injili ni kazi rasmi, inapaswa kufanya kwa bidii mno. Kwenye kitabu kile cha Yeremia 48:10, Yeremia 48:10 nasema amelaaniwa afanyaye kazi ya nani? Ya Mungu kwa uregevu. Ikishaitwa kazi ya Mungu, wewe ndio kibarua, wewe ndio mfanyakazi. Fanya hiyo kazi kwa bidii, sio kwa uregevu, sio kwa uvivu. Yeremia 48 ngapi? 10. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 9:16, ole wangu mimi nisipofanyaje? Nisipohubiri Injili. Ole wangu. Utaanza kufanya hii kazi, siku imeisha hujahubiri na unadai wewe ni mwinjilisti, maana yake ole wako. Unaweza kaongeza Luka 9:62 ambaye inasemaje? Luka 9:62 maana yake ni bidii. Luka 9:62 inasema hivi, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwenye ufalme wa Mungu. Hii ni kazi ambayo ukiingia unaingia mazima. Kinachopaswa kukutenganisha na hii kazi ni unyakuo au muda wako wa kuishi kuishi. Ni kazi ambayo ukishaingia, no retreat, no surrender, no turning back, a point of no return. Umenisikia vizuri? Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 31. No, Wakorintho wa pili, sorry. Wakorintho wa pili 11:23 hadi 31. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 23 hadi 31. Ni yale maneno ya Paulo alisema, ni yupi katika watu waingiao katika mashindano, ajitie katika mashindano, ambaye afanye nini?
Kuhesabu gharama, hesabu gharama,
Ambaye afanye nini? Hebu sema,
hesabu gharama.
asiyejidhibiti, asiyejinidhamisha, kwa sababu anapigana kwa ajili ya taji. Tena Biblia inasema wanapigana kwa ajili ya taji inayoharibika. Je, si zaidi ninyi mnaopigana kwa ile isiyoharibika? Watu wote wanaoingia kwenye mashindano hawaangalii nyuma. Kuna wakati anakimbia, anasikia kifua kimekuwa cha moto, anakimbia hivyo hivyo mpaka moto unazima wenyewe, kwa sababu anaikimbilia taji inayofanyaje? Inayoharibika. Wewe sasa ulivyo na sababu za msingi na za mabati za kutofanya kazi ya Mungu kwa bidii. Haya, labda nisome haya, naomba tumsome Paulo. Anajielezea mtu mwenye bidii katika kazi yake, anaelezea maisha yake kuanzia mstari wa 23 wa Korinto wa pili 11:23. Paulo anasema hivi, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana. Maana nimepata tabu kwa ajili ya kutumika, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo, vipigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Paulo amewahi kupambania kazi hii ya Injili kiasi kwamba kuna watu waliwahi kumpiga akafikiri amezima, ameshakwisha, wakaondoka. Wanafunzi wakaja wakaangalia mapigo ya moyo hayapigi, wakiwa wamemzunguka wamekata tamaa, analia, akainuka akatangulia mjini kabla yao. Wewe umewahi kupigwa kwa ajili ya Injili, unatukanwa tu, kafiri wewe, unaacha kuhubiri. Na kweli wewe ni kafiri, ndio maana umeacha. Watu wanainuka wanakuambia wewe unatafuta cheo kanisani, unataka mchungaji akuone, na unaacha kuhubiri. Una akili mbovu wewe. Maana ni ushahidi kweli ulikuwa unatafuta cheo. Maana ungekuwa utafuti cheo ungeendelea. Unajipendekeza, nataka uwe karibu na mchungaji. Sawa. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora. Mara 1 nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimekaa kilindini. Yaani uko katikati ya bahari, chombo akiendi kokote kinapelekwa na upepo, hujui unakufa saa ngapi. Mara 3 uko kwenye hatari ya kufa namna hiyo. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sauti, wewe umepata hatari gani? Muulize jirani yako, umepata hatari gani kwa ajili ya kuhubiri Injili? Oh, unajua kanisani ukiwa moto fire fire, vijana hawatakuoa, wanataka mabinti wastaarabu. Kuna vichaa wenzako wanatafuta kichaa. Kuna shida gani? Oh, ukihubiri Injili peke yake una kazi nyingine, mabinti wataukataa. Haina shida, endelea kuhubiri mpaka utajiriwe. Shida iko wapi? Mabinti wa siku hizi lazima kuulize, unaweza kutengeneza nywele, unaweza kutengeneza kucha. Wewe nisikilize, wapo watu ambao maombi yao ni kichaa kama wewe, kwa sababu wale watu wenye utulivu, wenye vitambi, wanaoendesha gari wameshawaponza wengi, wameshaona. Wanataka majitu yaliyokufa, yaliyopotelea kwa Bwana, ambayo hayatawaza mwanamke mwingine zaidi yake. Kwa hiyo hata kama huna chochote, anaweza akalipa hata mahari ukitaka. Nani amewaambia kazi ni kazi ndogo na dhaifu? Mimi niwaambie ukweli, mimi nimeoa mke. Nimeoa mke wangu, sina kazi nyingine yote zaidi ya hiyo. Mama mkwe alishawishika kunipa binti yake kwa sababu ameona video za kuombea walevi wanaacha pombe. Nilikuwa naombea walevi, mimi niko, yaani sasa hivi nimestaarabika, ukishakuwa mchungaji unabadilika kidogo. Nilipokuwa kijana miaka 5 iliyopita Nilikuwa naita mlevi aje na bia yake, mvutaji wa sigara aje na nini? Nionyeshe unavyovuta, mrekodi anavyovuta. Alafu nakuombea uwezi kuvuta. Na kuombea uwezi kutaki pombe. Na wengine nilikuwa namuombea anasema mimi pombe, mimi sijawahi kunywa pombe. Wakati alikuwa anakunywa na sijawahi mimi siwezi kunywa pombe, anakubishia. Sasa mama mkwe aliona ile video kwa bahati mbaya. Mke wangu alikuwa amesahau laptop yake. Mama mkwe akawa anataka kuifanyia kazi. Alipoingia sasa niangalie mwanangu anafanya nini. Kuingia akaona zile video, akaangalia ya kwanza, akaangalia ya pili, akaangalia ya tatu. Mwanangu njoo. Akaja. Huyu ni nani? Ni rafiki yangu. Rafiki yako yeye anaitwa nani? Fulani fulani. Anaishi wapi? Haya mambo ni ya kweli. Ni ya kweli. Ikaisha hiyo. Baadaye nikaja kuwatembelea. Baada ya hapo hivi huyu ndio yule ambaye nilikuwa namuona kwenye zile video. Ndio yeye mama, ni rafiki yangu. Baadaye nikaja kujitambulisha. Nilipofika akawaambia wale watu waliokuwepo pale, wale ni watoto wa Oysterbay. Wazazi wao wana hivi, jaribu kufikiri mtu anamiliki kiwanja dakika 5 kutoka baharini. Unakwenda kuoa pale. Alafu mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa washajipanga wanataka wanilime ili nishindwe. Mama mkwe akasema, nisikilizeni, mtoto ni wangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, msimpangie mahari kubwa. Msimpangie mahari kubwa. Nikashushiwa, nikaambiwa milioni 1.5. Basi. Mwambie jirani yako, kazi ya mhubiri wa Injili. Mwambie ni kazi kama kazi. Magumu. Tunakwenda sasa. Kuna mwinjilisti anatiwa moyo lakini humu ndani kabisa. Kumbe hii ni kazi bwana. Na ni kazi ya heshima. Kazi yenye utukufu. Safi kabisa. Sasa nilikuwa nataka nikuoneshe tu upande. Kwanza leo umeheshimu kazi. Utaifanya kwa moyo wote. Sio kazi ya nyongeza. Sio kazi ukiwa umechoka huna cha kufanya. Ni kazi rasmi inayohitaji masaa yako yote, muda wako wote, kama unajua umeitwa kuwa mwinjilisti kweli kweli. Usubiri viwanja, usubiri watu wakuite kwenye mwaliko wa kuhubiri mkutano. Mikutano iko mingi, nimeshasema. Unaweza ukalipa hata nauli ili uhubiri kwenye daladala. Unalipa nauli ya Mwenge, unashika bomba, unamwambia konda, naomba nikiingia, nataka niingie, sina sababu ya msingi ya kwenda Mwenge, lakini utaniruhusu nihubiri. Nalipa nauli. Unashika bomba unaanza. Nataja namba ya simu, narudi. Watu wanaokoka, wanakutafuta. Ndio kazi, kazi ni nyingi jamani. Sisi tunataka kufanya kazi. Umekwenda hospitalini mara ngapi muda wa mapumziko ule ambao anaruhusu watu wote? Mtu akishakuwa mgonjwa hata kama